Tutazame wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafunulia kuwaonyesha siri za uwepo wake kama Dhulqarnain, Khidri na manabii wengine. Vipi walivyokuwa wacha Mungu watu wale? Kwa sababu gani? Walioneshwa alama za uwepo wa Allah wazi wazi hivi hivi. Hivi mimi na wewe laiti kama ulale usiku halafu akujie malaika usingizini pale akuamshe, akuchukue mpaka mbinguni, ukayaone yote yaliyokuwa mbinguni, ukirudi hapo utakuasi? Huwezi kuasi kwa sababu tayari kushaona wazi wazi kwamba kumbe mbinguni kuko hivi, uwepo wa Allah uko hivi na mengineyo yako hivi. Utakuwa mcha Mungu kweli kweli. Lakini tunakuwa wazito katika ucha Mungu na katika kujitolea kwa sababu hatuyaoni yale malipo tunayopewa. Angalikuwa anaona aswi yale madhambi anayoyapata na ile sehemu aliyokuwa kashaandaliwa baada ya kufa yeye kutokana na yale madhambi yake, angalitubia kwa haraka sana na angalikuwa mtiifu kweli kweli kwa Allah. Na laiti ingalikuwa anaona yule mcha Mungu yale makazi aliyoandaliwa na Allah kwa ule ucha Mungu wake na thawabu anazolipwa katika malipo mema yale anayofanya, angalizidisha ucha Mungu. Lakini kutokana na kutokuyafahamu hayo na kuwa hatuyaoni haya biilmi alyaqin, kwa ujuzi, kwa jicho la uhakika haswa, ndio maana tunakuwa kibubusa bubusa hivi, tunakwenda tu ili mradi na sisi ni Waislamu, lakini imani za ndani, kuamini kwamba tunachokitanguliza tutalipwa siku ya Kiyama, ni wachache sana katika sisi. Tunaamini tunaweka tu basi, nikifa kwa sijafufuliwa, nimefufuliwa haya, lakini ndio hivyo tushahidiwa tutafufuliwa haya. Hiyo itakuwa si imani ya kweli na utakuwa unakufa kafiri katika hali kama hiyo. Amini haswa kwamba ninachokitoa mimi Allah ananilipa na nitakufa mimi nitayaona yote haya baada tu ya kufumba jicho. Hayo ni katika mambo yanayotakikana kwa wale ambao kuwa wanaofunga Ramadhani. Pia vile vile ibtiadi anil majalis laghawi, kujiepusha na vikao vya upuuzi, hususan wanaume hapa wanatusikia nje huko na tunawagusa pia na wao vile vile. Wanaume wana desturi inapofika kila wakati wa alasiri huenda kwenye magenge na vilabu mbalimbali na sehemu zile za starehe na matawi ya siasa. Huenda kule kuna karata, bao la kete, madrafti. Yote haya ni kwa sababu ya kujipotezea wakati ili kuipoza ile funga yao imalizike wakati wake. Ni jambo ambalo halifai kikweli ndani ya Ramadhani kufanya mambo kama hayo. Ilikuwa muda ule yeye atumie kuisoma Qur'ani sana, kuleta dhikri, kumswalia Mtume, au kwenda katika majlisi taalimi, sehemu ambapo kwa watu wanasoma, kusoma naye au kusikiliza au kuwa shekhe wa kufundisha pale. Lakini wengi wetu katika sisi wanaume tunaona keram, karata, bao la kete na mengineyo ndiyo sehemu ya kupotezea muda. Kumbe ni sehemu za maneno ya kipuuzi. Wakati mwingine mtu pale pale anamtundikia talaka mpaka mkewe, mimi ukinifunga ili hapa mke wangu si mke wangu tena, mimi nishamwacha mke wangu ukinifunga. Mambo kama hayo wanayafanya waume zetu huko waliokuwa dini hazipo vizuri, na kukaa katika sehemu kama hizo wakasikiliza hawataki, wanayafanya kama hayo. Au mie ukinifunga ili wake zangu wote wanne wale si wake zangu tena, nishawaacha talaka tatu wote wale. Maneno kama hayo anatamka mwanamume akifungwa kwenye bao la kete au akiolewa kwenye karata, eti mwanamume anaolewa kwenye karata naye. Mie ukinioa mie mke wangu si mke wangu tena, au mwanangu miharamu yangu. Anasema maneno kama hayo, inna lillahi wa inna. Kwa hiyo tujiepusheni sana na vikao kama hivi vya haramu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili zitakasike funga zetu tupate malipo kamili ya funga. Al-iktharu fi itiyani istighfar, kukithirisha mtu kuleta istighfari. Madhambi ni mengi tushafanya miezi 11 iliyopita.
Ndani ya Ramadhani ni opportunity, ni bahati tu. Sema sana astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi kila wakati, ili Allah akusamehe madhambi yako uliyoyatanguliza hapo mwanzo. Allah akutimizie funga zako kutokana na istighfari nyingi unazozileta, awatengeneze watoto wako. Na hususan katika kipindi hichi ni kipindi cha kuomba dua sana, kipindi cha kudumu ndani ya dua, hasa hasa kumi la mwisho la Ramadhani. Kumi la mwisho la Ramadhani ndani yake kuna siku moja ambayo ndani ya siku hiyo haombi dua mtu isipokuwa Allah atamkubalia, nayo ni Lailatul Qadri. Wapo watu hawajapata watoto muda mrefu hapa, muda mrefu hawajapata watoto. Wapo watu wanahangaishwa na kila aina ya maradhi, hususan mashetani vichwani hawaondoki. Maradhi kama haya mengine yanatokana na madhambi ya mtu anayoyafanya, au alilifanya jambo ambalo jambo lile Allah amemlipiza kwa kumpa maradhi yale. Kwa amtake msamaha Allah, kisha amuombe, amlilie Mola wake, we Allah ndio ulionipa maradhi haya na wewe ndiye mwenye uwezo wa kuyaondosha. Mimi leo nakulilia wewe niondoshee maradhi haya. Siku 10 zote zile za kumi la mwisho zile, japo masaa mawili au lisali moja au nusu saa, simama usiku swali. Hasimami mtu katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani kimfululizo siku 10 zote zile, isipokuwa lazima lazima ataidiriki Lailatul Qadri. Na mwenye kuidiriki Lailatul Qadri usiku mmoja katika maisha yake, minal faizin fawzan adhiman fi dunya wal akhirah, atakuwa amefuzu huyu kufuzu kuliko kwa kukubwa kabisa duniani na akhera. Kwa hiyo tujihimizeni kuleta istighfar, lakini pia vile vile kuleta dua nyingi nyingi ndani ya Ramadhani, hususan katika kumi la mwisho la Ramadhani.